Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. If you are new, make sure una subscribe na kulike na kushare. Okay, video hii inaenda kuonyesha mitindo tofauti tofauti ya kustyle na natural hair. Specifically, kutunza natural hair sio tu kuziosha na kuzi moisturize, ni kusuka pia protective styles. Okay, style ya kwanza ya kusuka ni hii twist. Okay, unasuka twist za mkono kama unavyoona kwenye video hivyo, alafu kaja kwa style namna tofauti tofauti. Mtindo wa pili protective ni hizi vitunguu vya nywele yako. Unaweza ukasuka vitunguu vya nywele yako ukavidecorate na beads kama unavyoona hapo, au ukasuka hizi vitunguu na loose braids. Style nyingine ni mistari, mistari ya aina yoyote ile, stitch, mstari mbinjuo, mistari kurudi nyuma, inaitwa nini, twende msiba, I don't know, ila mistari yote ile inafaa kwa ajili ya natural hair. Yeah, unaweza ukastyle na wenyewe ukasuka vistyle vyovyote vile, Kilimanjaro sijui nini, ila mistari bila kuongeza rasta. Yani hiyo ni protective styles, okay? Style nyingine ni ile unachanganya mstari unachanganya na twist, alafu unaweza kasuka twist za uzi, yani unasuka tu, unatumia uzi kutengeneza hizi twist. Okay, watu ambao mna natural hair najua wengi mtakuwa mnazijua hizi. Unasuka kidogo, unazivuta, yani inakuwa kama unatengeneza utumbo wa uzi, ila unafanya kuna natural hair na kiuzi kimoja sijui kiwili. Style nyingine ni kusuka hivi vibutu tu vya kawaida. Style nyingine kama unataka kupendeza and all that, unaweza kabana hivi, ila style sio yani labda kwa sababu ya mtoko, ila kwamba nywele zako unazibana hivi kila siku kila siku kila siku, inabidi unazitunza sana, unazimoisturize. Ukitoka huko safari zako unasuka kabla hujalala ili zisinywee. Okay, yani style mfano yani, au unaweza ukaamua kuachia natural hair zako kama zilivyo, okay, kama upendi mambo mengi, au ukafanya hizi bantu knots, ni nywele zako na tu unazungushia. Unaweza, kuna tutorials nyingi nyingi tu hapa YouTube kama huwezi kufanya bantu knots za natural hair, unaweza ukajifunza. Ya kama hii style inatumika kunyosha, inatumika sana kwenye kuzinyosha nywele zako. Okay, style nyingine ni kuziacha tu hivyo au kuweka kali. Kuweka kali unaweza kutumia jeli inaitwa juisi kali, inaitwa juisi kali. Okay.